Naitwa Isaac Situmela na hii ni Moz Public TV na leo tuko naye Michael Manga, mmoja kati ya waigizaji wazuri wanaofanya vizuri hapa nyumbani. Twende tu tupige naye story afu mengine yatafuata kutokana na kile ambacho tunakisikia kina trend kutokana na upofu na ngoma nyingi tu ambazo ashazifanya hapa nyumbani. Ngoja tuanze kwa salamu. Brother, mambo vipi? Inakuaje?
Fresh kabisa.
Michael Manga.
HK Gadi mnyama damu akiuna.
Labda wewe unaona umefeli wapi Michael? Kuna wengine wote ambao mmeanza nao, mnafanya nao movie, wameanzisha tuseme nini zao, akaunti zao, lakini kwa upande wa Michael tunaona bado ni Michael vile vile na yuko kwenye Revolution Empire kama kundi.
Mimi sijafeli. Bali nafuata ratiba ya management yangu. Sasa nikifungua na nili account YouTube, afu nitaposti nini kwanza na kati nafanya kazi kwenye chini ya undercover ya Moz Public TV. Sijafeli bro. Yeah.
Nzuri sana na tunaona pale Elocho ameachia Elocho Movies, Stafa ni Stafa Entertainment. Kwa upendo wako labda ushawahi kufikiria kitu kama hichi, labda kufanya siku moja, labda maisha yakija kukaa vizuri?
Naweza nikafikiria labda nishakuwa na hela. Lakini sio kufikiria tu kwa sababu tu Elocho movie, sijui staff mwigizaji, no. Ni vitu ambavyo havija make sense. Wewe unatumikia chini ya management yako, uzikatia staff movie au uzikatia Elocho movie. Ni kitu ambacho kiko tofauti sana mzee. Ndio mimi napenda kusema tu kitu kama na hiko.
Ndio, ni vizuri sana na wale ni hatua ambazo wamezipiga. Kwa upande wako hamna hatua yoyote ambayo umeipiga ambayo unaweza ukafanya vitu vyako kwa wewe kama wewe alafu ukafanya na kwenye management?
Na kana kufanya hata mimi mwenyewe. No.
Management gani ambayo unayo?
Mimi bwana, mimi najua kisi gani naweza nikatafuta hela na najua kisi naweza nikafanya vitu ili nipate hela ya kufanya nini? Niwe najimanage mimi mwenyewe. Umeelewa bwana? Lakini sema ni kwa sababu tu napenda kwanza niwe nasimamiwa na mtu. Yeah.
Vizuri sana na tugusie labda upande wa upofu, movie ambayo imetrend hapa nyumbani na imeshirikisha baadhi ya wasanii ambao wasanii maarufu wengi wa hapa nyumbani. Labda ile idea ilikaaje na ilikuwaje ikafika mkononi mwako na mkaanza kuifanyia kazi?
Ya kwanza ni kitu ambacho tulikuwa tukipendekeza toka mwaka jana. Tulikuwa tukipendekeza, lakini sema kwa sababu ya muda ilikuwa bado inatukosti. Tukaona basi mwaka huu haya tufanye kitu kama na hiko, kushirikisha wasanii wa Kene Moda, Follow Bugatti, Ave Simba, Rock Nation, wengi tu. Kama kuna mtu ambaye anatazama upofu lazima ataona wote wako kwenye hiyo kitu. Yeah.
Upande wa gharama, labda wale wasanii hawakuwa wanaleta changamoto zozote, labda upande wa kuwalipa na vitu kama wewe kama director wa movie?
Yote tu. Kikubwa ni makubaliano. Nielewana mwanangu, tunataka tufanye kazi. Ijapokuwa ile ya soda kumuita msanii utamtoa sehemu fulani, kama ametoka D1 unampeleka Otra. Unasikia bwana, lazima pale utamlipia boda. Na pia kuna nyingine ile ya soda lazima itakuwepo, lakini sasa nikitaja iko chini ya management.
Ndio.
Yeah.
Nimefanya kazi na mmoja kati ya wasanii ambao mmemshirikisha kwenye upofu na amedai kwamba hela mliowapa azani kama mnaweza mkarudia kufanya na wasanii wengine wa hapa na wakakubalia. Labda hii ina make sense kwa upande wako.
Najua kuna yote Manyago hayupo. Ukiangalia Fighter yupo, Puboy hayupo. Unasikia bwana, kuna jamaa wetu na Midosh team hakuna hata moja. Umeelewa bwana? Kwa sasa hivi unajikuta kuna SMS nyingi hata WhatsApp tunachati na kina Fighter, tunachati kina Puboy, wanakuambia mwanangu, au kuna kitu kingine ambacho mtakachokiandaa ili sisi tujumuike kwa pamoja. Kwa hiyo mtu akikwambia hivyo anakudanganya. Anaongea kwa sababu yuko mbele ya media tu basi. Yeah.
Sasa hivi tunaona kuna kitu mnakiandaa, labda kinaenda kwa jina gani na tutegemee nini kutoka kwa Revolution Empire na vitu kama hivyo, na labda upande wa Revolution Empire unaweza ukatuambia nini, viongozi wamehusikaje, nani kiongozi na hii iko chini ya management gani?
Revolution Empire iko chini ya Moz Public TV. Yeah, tuko na mkataba kwenye Moz Public TV. Na Revolution Empire yaani mimi sijui nitakwambia kitu gani kabisa. Kiongozi mimi waga ni CEO. Lakini sio ule CEO kusema kwamba eti ndo mimi ndo kila kitu, no. Waga tunaombana mashauri, shoot yetu waga ni moja tu, Elmika Pro. Yeah, kitu kama na hicho. Yeah.
Labda sasa hii issue labda mwaka huu tukiachana na upofu, kuna kitu gani ambacho mnakiandaa labda ambacho kitakuja kuwa kizuri zaidi ya upofu?
Kitu ambacho tunakiandaa sasa hivi, tunaandaa movie moja ambayo inaitwa Bongwa. Na hiyo Bongwa ni movie ambayo najua kwa ambao walitazama Malombe watasema hapa imefunika Malombe. Maana imejaa vituko, imejaa, yani tuseme kwanza inafunza.
Kadiri watu gisi wanavyoishi hapa kwetu nyumbani kwetu, umeelewa bwana? Maana ukuta wengi mtu akienda tu Ulaya akianza tumia kala kidogo tayari unamtilia ile wivu, yani ndio bongwa. Ya mtu akifanya kitu ambacho wewe hujakipenda tu na yani ina vitu vingi sana mzee. Mwenyewe utafurahi, ni series ambayo inafunza na ni series ambayo inafurahisha. Haitulii, haipoi. Yani ni ya moto babu. Yeah.
Okay, tumezungumzia mambo mengi sana hapa na watu wanaweza kujiuliza hivi Maiko wakati ameingia kwenye sanaa alimkuta nani na nani labda kwa hapa nyumbani?
Ambao niliwakuta hadi sasa hivi bado hawapo. Wameshakata kabisa, wamekata moto. Sijui management zimefeli. Umeelewa? Yeah, sijui management zimefeli, lakini sasa hivi ukiangalia watu ambao wanakuwa sasa hivi ni wale newcomer. Wanakuja sasa hivi tu kuja kufanya kazi. Lakini wengi ambao tulikuwa nao kipindi kile sasa hivi wameshakata. Maana nikiangalia tulikuwa na kina Picha, yani tulikuwa kina Lewis, sasa hivi yupo UK Marekani. Umesikia bwana? Tulikuwa na wasanii wengi sana wakina Justin Kaluta, sasa hivi ashakuwa shooter. Hata kwenye sanaa yupo kabisa. Wakina amana watu tunabeba nao sasa hivi ni wakina Nkoji, ndio tuko nao kwa pamoja. Nikiangalia Talinge pamoja na yani ni wachache sana, wengine ni manyuka kama sasa hivi. Yeah.
Na unajivunia nini wewe kuona kwamba wote ambao mnafanya nao sasa hivi ni manyu kama kwa upande wa sanaa?
Nikafeli Elocho akawa juu. Naweza nikafeli Stafa akawa juu. Au Stafa anaweza kafeli mimi nakuwa juu, nakuwa juu yake. Unasikia bwana? Au mimi naweza nikafeli Stafa akaniinua. Au naweza nikafeli Elocho akaniinua. Maana tukiangalia ndio watu ambao kama vile wanatukia kama tunashindana. Watu watatu, mimi Elocho pamoja na Stafa mwigizaji na mwingine Basha kidogo basi. Yeah.
Kulinganisha kwa watu, kwa nyie watu watatu. Labda kwa upande wako unaona kweli unastahili kulinganishwa nao ama ndo vile tu wanakuzidi?
Ni Elocho ni msanii. Lazima ijapokuwa tunafanya kazi moja, lakini waga tunaongea sana, waga tunapana mashauri. Nasikia bwana?
Mwisho kushauriana na staff ilikuwa lini?
Mimi kila siku waga tunaongea naye. Labda leo ndo bado tujaongea maana bado alfajiri. Umeelewa bwana? Na pia hata akisema Elocho juzi tulikuwa naye location kipindi cha movie ya nanili ya Bongoa. Yeah. Nikatoka location tukakutana tukachangia msafara tukaondoka kwa pamoja. Yaani kitu kama na kile. Ukiangalia hata kwenye movie ya Elocho utakuta wasanii wangu hapa kina Sofia, kina Zuu hapo. Unasikia, lakini kuna wasanii ambao zakatoka pale kwenye Revolution Empire kama kwenye Linda. Siwezi nikamruhusu aende popote kabisa. Maana yule ni msanii ambaye najua mimi mwenyewe sasa. Yeah.
Labda kuna wivu yoyote ile, maana tunajua wenyewe wasanii mnaelewana tabia zenu na vitu kama hivyo.
Mimi sina wivu na sina kinyongo na mtu yoyote. Labda wao sasa wawe na kinyongo na mimi. Lakini najua kile ninachokifanya kama gisi wao wanavyofanya vingine kule kwao. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi sina kinyongo nao, ila nawaambia tu wote wale wote pale bado ni madogo zangu. Mimi nawashinda miaka, nimeanza sana mbele yao wote. Unasikia bwana? Kwa hiyo mimi siwezi nikatia bifu na watu kama wale. Ukiangalia hata kimasuala ya mshiko bado nimewapiga chini.
Pesa nyingi sana.
Sio kwa tena pesa ile tu kujiangalia gisi gani nitakavyokuwa babu. Yeah.
Au mbona sasa wenzako wanafanya vitu ambavyo vinaonekana na wewe haujafanya na unasema huku kimshiko unawazidi. Watu wanashindwa kuelewa hapa imekaaje.
Wanafanya kitu gani?
Leo Elocho ana akaunti yake ambayo anapandisha movie zake yeye binafsi, tukiachana na akaunti yake ya kazi ya kundi, na Stafa hivyo hivyo ana akaunti yake ambayo anafanya kazi zake mwenyewe, tukiachana na akaunti yake ya kazi. Kwa upande wako haijafanyika, alafu unasema una mshiko mkubwa kuliko wenyewe. Hii imekaaje?
Sawa kaka. Najua uko utajibezi sana kwenye mshiko, lakini kitu kikubwa ni kwamba tafuta movie yao moja ambayo ikatrend zaidi ya Malombe hapa kambini. Au tafuta movie yoyote hapa kambini ambayo imetrend zaidi ya Malombe na ambayo imefanya vizuri mtandaoni. Tuachane na Tuni. Unasikia bwana, tuachane na Tuni. Tuni mimi nilikuwepo. Yeah, sikuwa star lakini hadi mwanzo mwisho nilikuwepo. Tafuta movie yoyote kama ni akina Elocho, kama ni akina Stafa ambayo ilienda vizuri mtandaoni na ikatrend hapa kambini kama Malombe. Afu kawafuate waulize. Wenyewe wana comment mtandaoni wanaandika na wenyewe wanajua mfumo wao uko wapi. Hadi sasa hivi wanakuwa sema eti tukivaa mapete eti siku hizi sijui wanakuwa na mzingishia sijui Gatuso Wanyange tu kwamba anakuwa mapete na nini dawa. Hamna. Angalia sisi tutakavyounda story yako. Angalia sisi tutakavyofanya mikakati yako ya kazi.
Unapounda story, angalia msanii anaweza kamtia kwenye karata gani, atamechi kwenye karata gani, ndio director anapaswa. Wewe usikuwa wewe director, wewe mwenye account, wewe uwe mtu sijui management. Chagua kimoja babu.
Kwa hiyo hivi wewe una nafasi gani labda kwenye Revolution Empire?
Revolution hapa mimi niko kama director tu. Niko kama director na waga mimi najielewa. Ikiwa movie nasema hii movie kabisa mimi siwezi kuwa star na najitega na kwa debande. Ukiangalia top of mimi sio star. Mtu mwingine ambaye yupo hata kwenye Revolution Mpando star. Umeelewa bwana? Kama watu ambao wanatazama kabisa na nyinyi ile upofu. Sio hiyo tu, movie nyingi na unajikuta mimi naandika script master, director, story man mimi. Lakini najitia hivi na kuna muda hata ukiangalia hata Malombe pia sehemu ya 10, 11 sipo. Siri zangu zilishatoka masehemu ya 8 ku.
Ongelea masuala ya mshiko, naona hapo umeanza kwenye trend. Hatuelewi hapo. Watu hata wanaotutazama wanashindwa kuelewa. Tulikuwa tunaongelea masuala ya mshiko, lakini umeenda kwenye upande wa trending, nashindwa kuelewa imekaaje. Ni wenyewe wameshaanzisha akaunti zao. Unajua kuanzisha akaunti inatakiwa uwe na mshiko fulani ambao wa kuanzia kazi yako na kufanya movie zako. Sasa wewe unasema una mshiko, lakini hujafanya chochote ambacho tutaona sisi kwa upande wetu kwamba kinaonyesha huyu ana mshiko. Hii imekaaje?
Nisikate kauli mzee. Stafa mwigizaji, ile ni account kama hata mimi naweza nikapenda Moze badili jina tia mnani Meko movie. Umeelewa bwana? Elocho nanili Elocho sijui Elocho muigizaji, Elocho movie. Umesikia bwana? Ile sio, zile sio account za kwao wao. Elocho sasa hivi anafanya cha kubuta. Umeelewa bwana? Cha kubuta Mbilicha MKC Production. Ile MKC Production mimi ndo niliwahi kuwepo kwanza kabla Elocho hajaingia pale. Mwenyewe ni shahidi. Eli ndo waga ni shuta wake, atakwambia kila kitu. Umeelewa bwana? Ile pale asikudanganyi mtu babu. Umeelewa bwana? Kwa sababu nini? Ile pale ni mtu tu kusema kwamba hivi. Sasa kwa nini mtu aseme kwamba eti mimi na kundi tufuatane kwanza kwa Elocho. Mimi ni Elocho movie. Mwasa haupanishi movie. Unasikia bwana? Kwa hiyo zile pale ni ile tu mtu Stafa mwigizaji sawa.
Hata Elocho ameachia movie sasa hivi inapanda kwenye Elocho's movie.
Movie gani?
Na movie moja ambayo inapanda, sijui nasahau jina, lakini hata tukiangalia hapa inakuwa inapanda
Sijui kuna Ebonde. Ebonde yetu. Si Elocho ameposti kwenye account ya Chakubuta Mbilicha. Umesikia bwana? Ana account babu, ni sasa vile hawa kina Grand Music, True Music, umesikia bwana? Ile ni mtu tu management kujisikia kwamba hivi basi hapa ndo nimejikita na msanii wangu amekubali. Mimi hata ukisema hata Moze ni kumwambia tubadili jina, tia photos ya wasanii kwenye profile ya YouTube. Hata tia lazima, na inakuwa inaonekana kwamba account ni ya kwangu. Unasikia bwana? Lakini wasikudanganye kusema kwamba tia account ni ya kwangu, no. Kwani Stafa mwigizaji ametia na picha yake. Pia anaposti movie kwenye nani Stafa mwigizaji. Na kwenye logo ya movie waga kuna Stafa mwigizaji. Unasikia bwana? Sasa mwambie hivi, kwa nini sasa tafute management? Na akata na account yake. Kwa hiyo ule management akikuwa anamtumia hela, anamfadisha Stafa, sio hivyo? Mwanangu sikudanganyi mtu. Zile account ni account za watu. Kama gisi mimi nilivyo na Moze, kama gisi nilivyokuwa natumika na Chakubuta, kama gisi nilivyokuwa natumika na mtumishi.
Poa, kwa upande wako labda tuseme tumalizie tu hapa. Unalipi labda la kuwaambia mashabiki kuhusiana na hichi ambacho kina trend kwa wasanii nyie wakubwa ambao mnalinganishwa sasa hivi kuwa na akaunti za ubinafsi labda?
Kikubwa ni kwamba waendelee kuwa hivyo. Nisije nikasema sana, labda na mimi kesho naweza ikafika nikafanya kitu kama na hiko. Lakini waendelee. Kikubwa tu natamani tu sanaa hapa kwetu kambini iendelee. Wasanii tuache dharau. Wasanii tuache umimi, kujitia mimi ndo mimi. Msanii ni kujielewa. Mimi ni msanii, inabidi fight kitu fulani. Ipo siku mimi nitaanguka. Wakina 20% walikuja, wakavuma kwenye mziki, wakavuma kwenye movie. Sasa hivi yuko wapi? Unasikia bwana? Nani alikuwa anajua kama Diamond atafika sehemu kama ile? Hakuna alikuwa anajua. Nani alikuwa anajua kama Gabos Gamba atafika maeneo kama ile? Hakuna ambaye alikuwa anajua. Wasanii tuishi kwa umoja ili tuendeleze gurudumu letu. Kama utajiita wewe ni mimi ndo mwakilishi wa Bembe Movie, sawa kuwa hivyo.
Kama utahitaji kuwa hivyo, lakini jua kwamba uwe na connection nzuri na wasanii ambao uko nao na ujielewe kitu gani unachokifanya. Lakini ule unafiki tuache masuala yao kuiga Watanzania. Watanzania wana vitu vingi sana. Wenyewe tutiana majembe na kumbe ni kutafuta ni kiki. Kiki ndio nao inakuza watu. Na kama basi kuna mtu anatafuta kiki, aje kwa kiki sasa. Au aje kwa ngumi basi tuoneshane sasa. Si anatafuta kiki.
Ndio.
Basi
Ndio, vizuri sana. Na labda lini labda unapangilia labda kufanya movie na Elocho labda au kuna story yoyote ushawaifikiria kufanya na Elocho?
Elocho nishafanyaga naye. Wakiangalia tu ni tulifanya naye kwa pamoja. Ukiangalia kijiji cha Good ile movie yangu tulifanya naye kwa pamoja. Alikuwa anaitwa Wamputa Bwaga. Ndio kwa jina lake lilikujaga hapo. Stafa mwigizaji ukiangalia Urisi wa Mama. Urisi wa Mama na sijui Urisi wa Mama tulifanya naye. Na sio hiyo tu. Tushagafanya movie nyingi sana tu. Kwa hiyo labda ikifiki na hata sasa hivi kuna kitu ambacho tunataka tukifanye si watatu. Tuko watu watatu, ni mimi Elocho pamoja na Basha. Sio Stafa, Stafa yupo kwenye nani na ni kitu cha nani Simon Dennis. Lakini sasa bado management haijakaa vizuri, bado kuna vitu bado vinapangika. Kwa hiyo sisi tuko pamoja, watu wasitulinganishi kama tuko na bifu yoyote ile. Ila mimi napendaga tu kuhamasisha watu na tujielewe tuko sehemu gani, tunafanya kitu gani. Tufanye kitu cha kuendeleza hapa tulipo paonekana kama kuna wasanii. Tusifanye kitu kwa bifu, hatujapata hela. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na neno tu moja kwa mashabiki zako ambao wanaendelea kufuatilia kazi zako za hapa nyumbani.
Kikubwa ni kwamba waendelee kufuatilia Moz Public TV, na ni TV ambayo inatuletea nani habari mashuhuri pamoja movie kalikali na interview kalikali, na ni kitu ambacho kinasababisha watu waendelee kusoma mchezo. Wasikose kusubscribers, wasikose kucomment na kulike pia, maana ni kitu ambacho kinahamasisha. Ndio hivyo tu.
Okay, asante. Asante kwa muda wako. Niseme ulikuwa nami Isaac Stumeladi na hii ni Moz Public TV. Asante.